Kama yuko kwenye stress sana, kuna ugumu kiasi gani na hatua gani mnachukua kiukweli? Maana kuna zile jamani, mshikeni simu huyo, unajua gazile mnyang'anyeni simu huyo, umeona. Lakini hebu niambie Chopa, ni kitu gani ambacho mnafanya ise kuhandle hii situation ambayo msanii wenu ako nayo?
Situation ya Harmonize ni situation ya kawaida ambayo watu wengi waga wanaipitia. Kwa hiyo sisi as management sio kitu kigumu kucontrol, umeelewa? Kwa sababu haiathiri ufanyaji wake wa kazi, anafanya kazi vyote vinaenda. Yeah.
All right. Okay. Jablant. Umeona, ambaye pia ni official photographer wa Harmonize. Hongera of course kwa kuendelea kufanya kazi nzuri. Ule msemo wa hard work pays unakamilika kwako. Tumeona this week umezawadiwa gari. Ni gari ya ndoto yako kwanza hiyo, Jabu.
Kiukweli nashukuru sana kwa zawadi hii aliyonipatia bosi wangu this week. Kiukweli hii kwangu ni kubwa sana kwa sababu na pia nakuja kuona ni malipo ya ufanyaji kazi kwa juhudi na jitihada na kuvumilia pia. Kwa hiyo naweza nikasema haya ndo malipo yake. Kwangu mimi zawadi hii naona kama tuzo ya ufanyaji kazi bora. Umeona bwana.
Nice.
Kwa hiyo binafsi niko so excited kwa sababu bosi wangu amekata kiu ya nafsi yangu. Ni cause hichi kitu alichonizawadia ni kitu ambacho nilikuwa nawaza kukifanikisha, nilikuwa nawaza kukifanya but sikuwa najua nitakifanikisha siku gani. Kwa hiyo ikajaribu kutimiza ndoto zangu, kwa sababu leo unapozungumzia gari au nyumba au kuishi vizuri ni ndoto ya kila mwanadamu au ni ndoto ya kila Mtanzania, kijana, mtafutaji, whatever, popote msanii anapopambana, kazi yoyote mtu anafanya anatamani awe na gari, anaishi vizuri, anamiliki nyumba. Kwa hiyo binafsi ninamshukuru Mungu, namshukuru sana bosi wangu na pia namuombea.
All right. Hivi kuna ugumu gani kufanya kazi na Harmonize katika kipindi hiki ambacho anaonekana ni mwenye stress nzito za mapenzi za kutaka kumrudisha ambaye alikuwa ni girlfriend wake? Kutaka kumrudisha ex. Ugumu ambao unakutana nao kama photographer ni upi?
Kiukweli kabisa nisiwe mnafiki, kwa hii situation ambayo inaendelea kwa bosi wangu, mimi hainipi ugumu kufanya kazi yangu. Mi kazi yangu iko pale pale, ila tu ukija kwenye kiubinadamu pia unakuja kuona kwamba hayupo sawa, anateseka, anapambania penzi lake lirudi, which is kwamba sio kitu kibaya, kwa sababu unapozungumzia mapenzi unazungumzia moyo, na pia swala zima la mapenzi ni kitu cha mtu au cha watu wenyewe, wala hakitaki kuingiliwa. Lakini tunajaribu tu kuzungumza kama binadamu au mimi binafsi ni bosi wangu. Kwa hiyo binafsi kwanza sikuwahi kukaa naye chini tokea mambo yanatokea, anafanya hivi anafanya hivi, sikuwahi kukaa naye chini na kumuuliza chochote kinachoendelea wala kuongelea chochote kinachoendelea, ila tu anajaribu tu kuvaa husika, kuona kwamba ni jinsi gani mapenzi yanakuwa yanaumiza na yanatesa kiasi gani, kwa sababu unapozungumzia Harmonize ni mwanamuziki mkubwa, star, and ana kila kitu. Why anakuwa yupo katika reaction kama hiyo? Kwa hiyo which is kwamba unakuja kuona kwamba okay, anatamani kupambana na kupambania mapenzi yake yarudi kama zamani, na sisi pia kama watu wake wa karibu kiukweli tunamwombea kwa Mungu aweze kufanikisha nafsi, kufanikisha kitu ambacho anawaza ndani ya nafsi yake au anapambania kifanikiwe.
Okay. Haina noma. So walikuwa ni watu wa karibu wa Harmonize, na kwa kuwa tunaona kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni vizuri sana kuuliza, jamani, hii situation mnaishi nayo vipi? Unajua, so tumemsikiliza Chapa, Chopa na tumemsikiliza pia Jablant.